Kaka shikamoo.
Marhaba, vipi dogo?
Safi kaka.
Naam.
Kwa ndo umekaa hapo peke yako unawaza kaka. Sasa tunafanyaje?
Mdogo wangu mimi kakako sijasoma. Alafu cha pili kakako mimi sielewi. Hapa mjini nimehangaika miaka yote. Sina hata kazi ya kufanya. Eh? Sasa mdogo wangu tunafanyaje yani?
Sasa kaka, haya ndo maisha, sasa tutafanyaje tena?
Na wazo moja mdogo wangu.
Wazo gani?
Hapa mjini kuna mabinti kibao, eh? Naonaje niwe mganga afu wewe msaidizi wangu. Tupige hela mdogo wangu.
Sasa kaka, huo uganga na wewe wapi na wapi?
Sasa kwani mtaani hapa kuna waganga ukweli?
Kaka, usifikiri uganga mchezo mchezo.
Tuwe matapeli mdogo wangu, angalia maisha tunaoishi hapa, majirani wote wanatucheka, eh? Acha upumbavu mdogo wangu. Nisikilize mimi, mimi ndo kakako. Navyokuelekeza mimi inabidi ufuate hivyo hivyo. Tunapingana mimi na wewe.
Kaka, mimi siwezi kukupinga wewe. Kwa kweli sawa umelipitisha. Sawa.
Fanya hivyo. Umeelewa?
Sasa kwa maana mimi kazi yangu nitakuwa kazi gani? Utanigia kazi gani? Msaidizi wa mganga au kazi gani?
Wewe msaidizi, mimi mkuu. Kuna mademu wanakuja wale kina Glory, kina Peter, kina nani wa mademu kibao hivi wanakuja. Tunapiga hela mdogo wangu. Siku mbili tatu tunatembelea na gari sio wenyewe hapa. Wewe unakaa nyuma, mimi nakaa mbele. Dogo unaishi maisha yako kivipi?
Yaani kaka, tukifanikiwa nitashukuru sana.
Eh. Nipe mkono mdogo wangu. Nakukubali mwanangu.
Sana.
Eh.
Mimi nipo ndani.
Baridi mwanangu. Haya ndo maisha, eh? Mtu elewi. Napiga hela tu. Dadek nanyosha mwaka huu. Masiarani.
Unajua mimi nakupenda sana. Sema mama yako hapendi mahusiano yetu.
Unaweza kuhusu mama. Wewe tulia.
Ah, lazima niwaze kwa sababu tunajua mama afu yeye ndo mtoto wake. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama hataki lazima niwe na wasiwasi.
Baby, sikiliza, yule ni mamangu. Najua mwenyewe nitamtuliza vipi. Mbona atakubali?
Atakubali huko?
Lazima akubali kwa sababu mimi ni mtoto wake wa pekee. Na sidhani nikimwambia, yani mama niko serious namhitaji huyu. Sidhani kama atakataa. Japo ana kazi sasa hivi lakini atakubali. We niamini mimi.
Nacheka lakini naogopa. Siamini, najua ni maneno tunaongea.
Niamini mpenzi wangu. Najua mimi nakupenda.
Hamna, mama yako ni msumbufu sana. Hapendi kwa kweli.
Najua ila ataamini tu.
Ataamini au sio? Sawa, wewe nipe moyo, mimi nitafanyaje? Yaani ninavyokupenda mpaka naogopa, lakini nikifikiria kuhusu mama nachanganyikiwa. Vipi baby? Vipi? Wewe na mama.
Yaani we mtoto, toka saa 4 nimekutuma mpaka saa hii saa 6 uko na huyu mbwa wako huyu.
Mama, lakini sina.
Koma. Hivi wewe kijana, nikwambia mara ngapi kuhusu mwanangu na kuuliza? Nani akusamee mbwa mkubwa wewe? Mimi nikusamee wewe? Sikia nikwambie kitu. Unachokitaka utakipata na moto wako unawaka. Mbwa wewe.
Mama.
Nikusamee nini? Una nini wewe? Mbwa mkubwa. Yaani una nini kwanza wewe? Kumpotezea muda mwanangu?
Mama.
Sitaki ukae na mwanangu, umeelewa vizuri?
Sawa.
Sitaki ukae na mwanangu. Na wewe kitaka huyu.
Mama nini?
Yaani twende kule. Kijana jiangalie. Jiangalie. Dawa yako ipo jikoni. Fanya nini kwanza? Ana nini yule? Ana nini yule? Yule mwanaume yule, mpaka hii nimeweza hivi. Toka niseme dukani. Babu. Wewe mtoto ataniua. Ana hata kilemba kinaona kizito. Oh. Hivi niseme na nini wewe mtoto mpaka unisikilize? Niongee na nini na kuuliza kuhusu ule mbwa wako?
Mama, huyo binadamu.
Wewe koma. Pumbavu wewe.
Mwanaume yule.
Binadamu mwenzi mama.
Wewe koma wewe. Tena tuheshimiane nakwambia. Alafu usinipande na yule mbwa wako. Nitafuta mamake. Tukutane ana kwa ana. Nimwambie mwanae amtafutie mwanamke. Kwa nini akusumbua wewe?
Mama, mimi nampenda.
Unasemaje? Unasemaje? Wewe unasemaje? Afu wewe, kwani usikii?
Mama.
Pumbavu mkubwa wewe. Mwana mwenyewe uswazi ule. Wavuta bangi hivi unajua CH vizuri. Chabuni anauza unajua vizuri kuuliza mpumbavu wewe. Naongea na wewe. Utaniua mwaka huu. Pumbavu mkubwa wewe. Na nitamfuata mamake, huyo bwana wako huyo, mwenye ufupi kama nukta.
Lakini mama, sitaki bana, niachane.
Nimekwambia niache. Pumbavu mkubwa wewe.
Tulia. Tulia. Yesu hapo kafanya nini? Toa simu. Chumbani mnatembea tembea na simu ovyo, watu tuna njaa kama. Toa pochi. Toa pochi. Ah, tembea. Tembea. Shamba.
Ah, blaza huyo.
Ah, mdogo wangu.
Safi.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Ah, mzima.
Niambie ndugu yangu.
Sasa blaza Gaza, kazi ulionipa nimemaliza.
Ndio. We.
Nimezunguka mtaa mzima kubandika mabango. Mganga anapatikana mtaa huu.
Ah. Mdogo wangu, hongera sana.
Ah, nashukuru blaza.
Wewe ndio kidume.
Sawa.
Sawa. Yaani pambana hivyo hivyo.
Ila kaka, tutapata kweli maokoto?
Wanakuja wenyewe.
Ah, sawa.
Sawa mdogo wangu?
Kazi imeisha. Kilichobaki wasafishie nyota tu.
Ndio. Sawa sawa. Sasa umesikia? Nataka nikufundishe. Umeona hii tunguli? Hii ni tunguli inaitwa mzukule mwana.
Mzukule mwana.
Haina maana hata kama mtu kazukuliwa unamrudisha kupitia tunguli hii. Sawa. Mimi sipo, wewe ndo unalisi kazi.
Mzukule mwana.
Umeelewa?
Hamna shida.
Sawa.
Na hii hapa hii.
Hiyo inaitwa msakabahari hiyo.
Msakabali. Hii inatembea manake.
Hiyo inasafisha nyota, mvuto, mapenzi nini, kila kitu.
Kazi imekwisha, kazi imekwisha.
Sawa mdogo wangu?
Watakuja wenyewe ninavyokuambia, yani watakuja wenyewe.
Mdogo wangu sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Yaani mimi mpaka hata sielewi. Mwezi unaokuja nadaiwa kodi, sipati hata madanga. Yaani sielewi kabisa.
Madanga, yaani unaongelea wewe? Yaani mimi ndo sina hata la kusema, yaani hata neno sina.
Basi mimi nikajua peke yangu.
Hali ilivyokuwa mbaya.
Sasa shogangu humo ndani vitu vinavotua huko juu ya bati. Hivi leo unajisikiaga au peke yangu? Yaani nakwambia mvua sio mvua, humo ndani mawe sio mawe, full mashantantala humo ndani. Yaani silali.
Yaani nikajua ni mimi tu hayo madude ninayoona humu ndani.
Hivi shogangu, naomba kwanza nikwambie. Shida ipo humo ndani au majirani?
Hapo sasa ndo hatuelewi. Ila shoga yangu nimekumbuka. Wakati natoka hivi mizunguko yangu, kuna sehemu nimepita kwenye mistimu stimu, kuna magazeti sio mabango sio ya nini wanabandika, wanasema kuna mganga mzuri. Hivyo nimechukua mimi namba zake shoga yangu. Basi tufanye mpango twende, labda mambo yetu yatarudi kama zamani.
Wene waganga wa mjini nao waganga bwana. Bwana mimi hata siaminiki mwenzio.
Mimi mwenzio sio kama namuamini ila kujaribu.
Au twende tukajaribu kweli.
Twende ndio tukajaribu.
Namba zake umechukua?
Ila nimechukua ndio.
Mpigie, tumsikilize.
Sawa. Ngoja nimpigie ili tujue kwanza maeneo anapokaa maana sijapajua. Ila tu nimekuta namba nikaambiwa anakaa mtaa huu lakini sijajua ni sehemu gani. Hivyo basi tumpigie tujue ni wapi. Twende tukafanyia haya mambo maana
Mimi kwa kweli mpaka mwenzio nawaza sio nyumba tuame, yani madanga yote hamna, yani sasa hivi sipigiwi simu, mtu anakupigia simu na nani anakukopa. Kweli? Ah, mimi nishachoka.
usahau kukopana.
Ananikopa shoga yangu na hela hata anipi.
Shoga yangu ngoja tu nimpigie maana sasa mambo yashakuwa mengi.
Mpigie. Mpigie tu shoga yangu.
Kwa hiyo mdogo wangu, kama nilivyokuambia, tutakula kuku mpaka tutachoka. Umeona kile kitambi hiki?
Mwanzo mwisho.
Kuku atajaa humu.
Hamna shida.
Sawa mdogo wangu?
Hamna shida.
We tulia. Kikuagiza kitu chochote fanya, ujeuri mimi sitaki. Hii ofisi ishakuwa ofisi.
Hii ni kazi. Hamna shida.
Sawa? Tusije tukagombana. Umeelewa?
Hamna shida.
Haya. Kanasa. Kanasa, umeona?
Waje waje.
Shanasa. Halo? Safi. Ndo mimi Gaza mwenyewe. Ndio. Ah, hapa nipo mtaa kwa Lumboka. Kwa Makinga. Sawa. Njoo njoo, mimi ndo mwenyewe Gaza Gazaruke. Ukitaka mvuto una nini yote matatizo yakifika hapa yatakwisha. Njoo bwana. Haya, nakusubiria sasa. Haya. Haya. Hela hiyo.